Jumamosi nzuri kabisa tarehe 26 mwezi wa 6 2021, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Nabi aweka rekodi Yanga ni ikishinda goli 1-0 dhidi ya Biashara United na kutinga fainali ya ligi ya Azam Sports Federation Cup. Habari nyingine nasema wagombea TFF matumbo joto. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yatangulia fainali, Simba Azam ni kisasi. Na habari nyingine nasema Twifa kuchaguana leo Tanga. Kaizer Chiefs yapania kucheza fainali CAF. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Muumini aibuka na vumbi la Kongo. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yatinga fainali. Juhudi zake za kushambulia mfululizo zilizaa matunda dakika 22 baada ya Yacouba kuweka mpira wavuni. Na habari nyingine katika gazeti inasema Simba Azam ni vita vya majimaji leo. Mbappe kutua Madrid baada ya Euro. Hii gazeti Nipashe. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yatinga fainali Azam Sports Federation Cup. Yachapa Biashara United 1-0, bao pekee la Yacouba Songne. Na habari nyingine nasema Kevin John asaini miaka 3 KRC Genk. Ni habari njema kwa Mtanzania Kevin John almaarufu kama Mbappe. Habari nyingine nasema welcome Kevin, ndio huyo Kevin Mbappe, Kevin John huko KRC Genk. Ramos kuibukia ndani ya PSG. Na habari nyingine nasema kati ya Azam FC na Simba Sports Club nani kumfuata Yanga? Hilo ni swali, tusubiri hapo saa 9:30 tuweze kujua ni nani atakayeingia fainali kwenda kupambana na Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Lake Tanganyika huko mkoani Kigoma. Britney Spears alilia uhuru wake. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti na pamba na habari kubwa inasema kama vipi njooni huku. Yacouba hapa goli lake lile likiwa linaonekana hapa likiwa limetengenezewa mshale akifunga goli hilo pekee na dakika 22 kipindi cha kwanza na kuipeleka Yanga Sports Club katika hatua ya fainali ya Azam Sports Federation Cup. Yacouba aipeleka Yanga fainali, Nabi avunja rekodi. Habari nyingine nasema show ya kibabe Azam Sports Federation Cup, Simba Sports Club na Azam. Chama Luis wana jambo lao, hao Azam ni balaa zito. Habari nyingine nasema hadithi ya Beka mfalme ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Na habari nyingine nasema sikieni hii yule enzi, sikieni hii ule, sikieni hii yule Enzo Zidane ana miaka 26. Na habari nyingine nasema welcome Kelvin. Kelvin akikaribishwa kunako mitaa ya KRC Genk huko Ubelgiji. Perez afunguka ishu ya Ramos. Basi ukurasa wa mwisho unapambwa na habari kubwa inayosema kicheko Grealish njia nyeupe Etihad, paundi 100 milioni za husika. Tumalizia gazeti Champion lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema baada ya kumsajili Juma, Yanga Sports Club yafuata striker Jumba AS Vita. Kiungo wa milioni 50 naye yupo mlangoni. AS Vita wafunguka. Na habari nyingine nasema baada ya Yanga kufuzu tunawataka Simba Sports Club, ni Yanga wakishinda goli 1-0. Gomez awachimba mkwara Azam FC. Lwandamina asema tunawapiga tunaenda fainali. Na habari nyingine nasema Kevin John asaini mitatu KRC Genk. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 26 mwezi wa 6 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.